Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Global TV Online. Leo ni Jumapili ya Oktoba 15, 2017. Hii ni news update kutoka Global TV na mimi ni Catherine Kahabi. Wanandoa wawili wanaotambulika kwa majina ya Adamu Mtambo mwenye umri wa miaka 41 na mkewe Katarina Gabriel mwenye umri wa miaka 39, wakazi wa kata ya Kasekese wilayani Tanganyika mkoa wa Katavi, wameuawa kikatili kwa kukatwa na mapanga na kushambuliwa kwa silaha za jadi wakiwa wamelala usingizi. Akizungumza ofisa mtendaji wa kata ya Kasekese Ramadhan Ibrahim alisema kuwa tukio hilo la mauaji lilitokea majira ya saa 6 na dakika 47 usiku wa kuamkia jana nyumbani kwa wanandoa hao. Alisema marehemu Mtambo na mkewe walikuwa wakimiliki duka ambapo siku ya tukio walifanya biashara kama kawaida na kufunga duka usiku kisha kuingia nyumbani kwao kupumzika. Hata hivyo, Ibrahimu alisema kwamba wakiwa wamelala ndani walitokea wauaji hao ambao inasadikika kuwa walikuwa ni watu watatu na kuanza kufyatua risasi hewani kisha kuvunja mlango na kuingia ndani ya chumba walichokuwa wamelala marehemu hao. Aidha, alisema kwamba mara baada ya kuingia chumbani waliwakuta marehemu na mkewe wakiwa wamelala, ndipo walipoanza kuwashambulia kwa kuwakata na mapanga katika sehemu za usoni na kichwani. Alisema kwamba walijaribu kuwasihi wawaache na kwamba hata kama wanataka kuwaua wako tayari kuwapa kiasi chochote cha fedha maadamu wawaache. Hata hivyo, pamoja na kuwasihi, alisema kuwa wauaji hao waliendelea kuwashambulia, hali iliyowalazimu kupiga mayowe na kuomba msaada kwa majirani. Alisema kwamba watoto wa marehemu hao walitoka chumbani ili waingilie ugomvi huo chumbani kwa wazazi wao kwa lengo la kutoa msaada, lakini hata hivyo walizidiwa nguvu na kushindwa kabisa kwa kushambuliwa na watu hao kwa kuwapiga na marungu na fimbo, hali iliyowafanya wakimbilie kwenye vyumba vyao na kujifungia. Majirani walifika eneo la tukio hilo na kukuta mlango wa mbele ya nyumba ukiwa umevunjwa huku marehemu hao wakiwa wamelala hoi chini ya kitanda. Mwenyekiti wa kitongoji cha Kasekese Happiness Bona alisema jitihada za kutafuta usafiri kwa ajili ya kuwapeleka hospitalini wilaya ya Mpanda zilifanyika, lakini hata hivyo wakiwa njiani wanandoa hao walifariki dunia na miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya wilaya ya Mpanda kwa uchunguzi zaidi. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote hao mahala pema peponi. Amen. Na Global TV kwa pamoja tunakemea matendo mabaya na ya kiovu ya ukatili kama haya. Kutoka Global TV Online, Catherine Kahabi, Global TV Online, ulipo tupo mubashara.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, Power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.